إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، أيها المؤمنون، بالأمس القريب كنا نستقبل هذا الشهر الكريم، وفي هذه الأيام نصوم أيامه الأخيرة، فما أسرع مرور الليالي والأيام. عباد الله، بالأمس القريب، jana tu hapa karibu, jana na juzi, kunna nastaqbil hadha ash-shahr al-karim, ilikuwa tukiupokea mwezi huu mkarimu na uliobarikiwa, mwezi wa Ramadhan. Wa fi hadhihi al-ayyam, lakini katika masiku haya nasumu ayyamahu al-akhira, tunafunga Ramadhan masiku yake ya mwisho. Fama asra'a murura al-layali wal-ayyam, basi ni haraka iliyoje kwenda mbio sana misiku na michana. Fabushra liman ightanama Ramadan bita'ati ar-Rahman wa jama'a baina khayray as-siyam wa qira'ati al-Quran wa kadhalika al-qiyam. Fabushra liman ightanama, basi hongera ni kwa yule ambaye aliyetumia fursa. Liman ightanama Ramadan, yule aliyetumia fursa vizuri katika mwezi wa Ramadhan. Wa jamaa baina khairai siyami wal qiyam, na akakusanya baina ya khairi mbili ya kufunga mchana Ramadhan, kadhalika na kusimama usiku, wa kadhalika qiraati alquran, na akaisoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, na akasimama usiku tarawih, hakuacha hata siku moja, na akafunga siku ambazo tayari zimeshatangulia, ambapo leo tuko katika tarehe 24 na wengine wako tarehe 23, Ramadhani inatuaga. Ibadallah, waqad qil aghlabuhu dhahaba wa baqihi dhahabun, na kwa hakika pamesemwa aghlabuhu dhahaba, sehemu yake kubwa sana Ramadhani imeshaondoka, lakini wabaqihi dhahabun, Lakini masiku haya machache yaliyobakia yana thamani zaidi kuliko dhahabu. Kwa ndugu zangu Waislamu, tusizembee hizi siku zilizobakia, kwa sababu Ramadhan akhiruhu afdalu, Ramadhani mwisho wake ni bora zaidi min awwalihi, kuliko mwanzo wake. Mwisho inakuwa bora kuliko mwanzo. La taksal, usifanye uvivu wala uzembe katika masiku yaliyosalia. Ijtahidu wantabihu ya ibadallah, zindukeni na mujitahidi katika ibada, kwa sababu khitamuhu misk, mwisho wake Ramadhani ni mzuri zaidi kuliko mwanzo wake. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tujipinde katika masiku yaliyobakia, kwa sababu hakuna yote mwenye kujua kuwa Lailatul Qadr tayari imeshatokea. Lailatul Qadr ni masiku 10 yote ya mwisho, japokuwa hadithi zimekuja na akwali za wanachuoni sana katika masiku ya al-autar, masiku ya witri, lakini baadhi ya wanachuoni wanasema huenda ikatokea katika masiku ambayo ni shawafi, masiku ambayo yanagawanyika kwa mbili. Kwa hiyo unatakiwa usimame masiku yote 10 ufanye ibada. Ndugu zangu katika imani, tujipindeni alijtihad fil ashri al-awakhir kulliha min Ramadhan, kujipinda na kujitahidi kwa ibada katika masiku yote 10 katika mwezi wa Ramadhani yaliyobakia. Ibadallah, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashr shadda mi'zarahu wa ahya laylahu wa ayqadha ahlahu, rawahu al-Bukhari. Kutoka kwa Aisha, Allah miradhi, anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala al-ashr, pindi linapoingia kumi la mwisho la Ramadhan ambalo sisi tuko ndani yake, shadda mizara, ilikuwa akifunga kibwebwe. Na hii ni kinaya kuhusiana kukaa mbali na wake zake kwa ajili ya ibada, lakini baadhi ya wanachuoni wanasema ni kinaya, kinayatan an shiddati tamassuki bil ibada, ni kinaya kuhusiana na ule uzito aliokuwa akiufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada. Lakini Al-Hafidh bin Hajar mbele atatoa tafsiri katika fil Fath, shadda mizara wa ahya laylahu, na ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiuhuisha usiku wake. Baadhi ulama shurahu alhadith, baadhi ya wanachuoni wanaona kuwa usiku mzima Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa halali, na baadhi ya maulama wanasema la, hapana, ilikuwa akipumzika kidogo. Na Lailatul Qadr, kutokana na wakati nitaelezea haraka haraka. Wanachuoni wamegawa katika daraja nne. Daraja ya kwanza ni mtu kusimama usiku mzima, hii ndio daraja al-afdal iliyo bora zaidi. Na daraja ya pili ni kusimama mwanzo usiku na mwisho ukalala kidogo, kisha ukajaamka tena mwisho usiku. Hii ni daraja ya pili ambayo ni duna al-awwal, ni bora ile ya mwanzo kuliko hii hapa ya pili. Daraja ya tatu ni kusimama usiku peke yake, usisimame mwanzo usiku. Na daraja ya mwisho ya wavivu ni daraja ya mtu kusimama mwanzo tu, asiamke tena mpaka swala ya alfajiri. Ndugu zangu katika imani, tupambaneni siku zilizobakia, tufanyeni bidii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akihuisha usiku wake, wa aiqadha ahlahu, na ilikuwa akiwaamsha wake zake wende wakafanya ibada. Yaqulu al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah al-Asqalani kama fi al-Fath, anasema al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari alivyokuwa akisherehesha hadithi hii katika Sahihi al-Bukhari, anasema maana yake ahya al-layl ay saharahu fa ahyahu bit-ta'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam akikesha usiku mzima, kadhalika akiuhuisha usiku huo kwa kumtii Allah na kufanya ibada, wala si kuangalia mipira au kucheza mabao ya soo na kufanya mambo mengine, kucheza magemu na upumbavu mwingine. Kadhalika wa aiqadha ahlahu, na ilikuwa akiwaamsha wake zake, ay lisalati billayl, kwa ajili waje wasali usiku. Leo wake zetu sisi wanalala fofofo, hata kuamka basi mwanamke kuswali rakaa mbili washindwa kumwambia swali rakaa mbili.
au akasoma Quran. Kadhalika neno la mwisho katika hadithi, washadda mizara, anasema al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, ai maana yake i'tazala an-nisa, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijitenga na wake zake, liyatafarragha lilibada, kwa ajili atafarragh na ajiweke kando na chemba kwa ajili ya ibada, kwa hana habari ya kuingilia wake zake kundi la mwisho. Na hii haina maana kuwa ni haram, fanya tendo la ndoa haina shida, lakini kuonesha ule uzito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika ibadallah, wa an Aisha radhiyallahu anha aidan qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fi al-ashr al-awakhir ma la yajtahidu fi ghayrihi, rawahu Muslim. Mama Aisha radhiyallahu anha anatusimulia tena, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fi al-ashr al-awakhir, akijitahidi sana katika kumi la mwisho, ma la yajtahidu fi ghairihi, kiasi ambacho ilikuwa hajitahidi sehemu nyingine yoyote, sio kundi la kwanza al-ashru al-ula, wala sio kundi la pili al-ashru al-awsat au al-ashru al-wusta, ilikuwa hajitahidi kama alivyokuwa akijitahidi hili kundi la mwisho, kwa sababu Ramadhan akhiruhu afdal min awwalihi, Ramadhan mwisho wake ni bora zaidi kuliko mwanzo wa Ramadhan. Ndugu zangu katika imani, yaqul al-Imam Ibn al-Jawzi Abul Faraj katika kitabu chake At-Tabsira, yeye anaelezea maelezo haya katika hadithi hii, anasema yanbaghi an yakuna al-ijtihad fi awakhir ash-shahr akthara min awwalihi li shay'ain, ahaduhuma lisharafi hadha al-ashr wa talabi laylati al-qadr, والثاني لوداع شهر لا يدرى هل يلقى مثله أم لا. Maneno makubwa sana. Anasema yambaghi an yakuna alijtihad, inatakikaniwa kwa Muislamu iwe jitihada yake na bidii yake fi awakhir ash-shahr, mwisho wa mwezi wa Ramadhan, katika kumi la mwisho la Ramadhan, jitihada yake inatakiwa iwe kubwa zaidi, akthara, iwe kubwa zaidi min awwalihi, kuliko mwanzo wake alivyokuwa akifanya ibada. Kama mwanzo ilikuwa akizembea, mwisho afanye ibada zaidi. Kama inawezekana asilale siku zote au alale muda mdogo sana, kadhalika tarawih asikose, apambane kuliko mwanzo wake. Kwa nini? Lishaiaini, kwa sababu ya mambo mawili makuu. Ahaduhuma, moja katika hayo mawili, lisharafi hadha al-ashr, au kutokana na utukufu wa hili kumi la mwisho, kwa sababu ndani yake kuna Lailatul Qadr. Kadhalika wa talabi Lailatul Qadr, na kuutafuta usiku wenye cheo. Kwa ndio maana unatakiwa upambane Muislamu kundi la mwisho. Wathani, na sababu ya pili ya kupambana na kufanya bidii ya ibada katika kundi la mwisho, sababu ya pili anasema liwadai shahr, liwadai shahr, kwa kuuaga mwezi huu mtukufu. Mwezi huu hauagwi kwa adhkari za bid'a au kuagwa kwa madufu au kuagwa watu kula mpunga. Hapana, unaagwa kwa ibada. Kwa sababu gani? La yudra, la yudra, haijulikaniwi, hal yalqa mithlahu am la, je, huenda muislamu akaupata mwezi mwingine wa Ramadhani inaokuja au vipi? Hatujui. Kila mmoja wetu hana uhakika hata Ramadhani inayokuja mwakani hii kumaliza Ramadhani mtu haelewi. Ibadallah, tuko katika neema, na hii huenda ikawa ndio Ijumaa ya mwisho katika mwezi huu, huenda ikawa ndio Ijumaa ya mwisho katika mwezi huu. Kwa tupambaneni, siku tukufu katika mgongo huu wa ardhi ni Ijumaa, kadhalika mwezi mtukufu ni mwezi wa Ramadhan. Ijumaa iko katika kheri, iko katika mwezi wa Ramadhan. Tupambaneni, tufanyeni ibada. Kadhalika wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، رواه البخاري. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, man qama lailatal qadr, yoyote atakayesimama usiku wa cheo, maana yake anakusudia qiyamu Ramadhani, tarawih pia inaingia, au kusimama usiku tahajjud, Imanan wa ihtisaban, akawa na imani na ikhlas na kutarajia malipo kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa yeye madhambi yake yaliyotangulia. Na haya ni madhambi yale madogo kama tulivyoelezea katika hutuba zilizotangulia huko nyuma. Ibadallah, yaqul al-Imam Al-Allama Ibn Baz Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullah anasema katika fi fatawi Majmuu al-Fatawa, katika maneno yake amenukuliwa hivi: hii Lailatul Qadr ili upate ufanye nini? Yeye akaja na maneno haya akasema, man qama al-ashra jami'an adraka Lailatul Qadr, yoyote atakayesimama hii kumi ya mwisho au zilobakia hizi kuanzia tarehe 21, kwa sababu hapo ndo naanza Lailatul Qadr, baada ghurubi shams, baada ya kuzama jua ile tarehe 21 ndio zinaanza. Kwa atakayesimama kuanzia tarehe 21 mpaka 29 au 30, adraka Lailatul Qadr, itakuwa ameshaipata Lailatul Qadr. Wa qiyamuha, na kusimama kwake hii Lailatul Qadr inakuwaje? Anasema wa qiyamuha yakunu bis-salah, kusimama kwake inakuwa kusali, wa dhikr, na kumtaja Allah, wa dua wa qiraati al-Quran, na kuomba dua. Na dua iliyothibiti katika siku hizi ni kukithiri hadithi ambayo ile amepokea Mama Aisha kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ukiuona au ukijua ndio Lailatul Qadr, sema Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni au fa'fu anna, mkiwa wingi. Ukithirishe dua hii. Kadhalika kusoma Qur'ani sana katika usiku huu, wa ghairi dhalik min ujuhi alkhair, na asiyokuwa hayo katika aina mbalimbali za khairi. Huyu ndo anaambiwa amesimama Lailatul Qadr. Wala Lailatul Qadr si nyota ya jaha kama wanavyodhania baadhi ya awam au baadhi ya watu, nimeiona nyota ya jaha. Hakuna. Lailatul Qadr ni usiku wenye cheo, hakuna nyota ya jaha. Kadhalika ya ibadallah, Al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah yaqul, anasema fi lataifihi, katika kitabu chake Lataif al-Ma'arif, anasema maneno mazito sana. Anasema kwa wale ambao wenye kuzembea kufanya ibada kundi hili la mwisho, anasema ya man daa umruhu fi la shay istadrik ma fataka fi lailatul qadr fa innaha tuhsabu bil umr. Anasema ya man daa umruhu fi la shay, ewe mwenye kupoteza umri wako katika vitu ambavyo havina thamani yoyote, mambo ambayo hayana faida yoyote, istadrik, udiriki, fanya udiriki, yani patiliza, patiliza na shika pale ambapo umeharibu. Istadrik, patiliza ma fataka, yale yaliyokupita fi lailatul qadr, katika lailatul qadr. Kama huku kundi la mwanzo la pili umezembea katika ibada, diriki nafsi yako, hujui wakati gani utaondoka. Vifo vya ghafla ni vingi, vijana wangapi hatuko nao leo? Kwa istadriki ma fatak, yadiriki yale yaliyokupita katika uzembe, fi lailatul qadr, katika lailatul qadr usiku mmoja tu. Kwa nini? Fa innaha tuhsabu bil umr, kwa sababu hiyo lailatul qadr inahesabiwa ni umri mzima mtu aliosimama. Ndugu zangu katika imani, annaha khairun min alf shahr, huwa usiku wa Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Yaqulu Allah tabarak wa taala fi kitabihi alkarim, Lailatul Qadr khairu min alf shahr, usiku wenye cheo ni bora zaidi kuliko kusimama mtu miezi 1000 anafanya ibada. Laysat fiha Lailatul Qadr, siku ambazo ndani yake hakuna Lailatul Qadr. Ay anna alibadata fiha afdalu min ibadati 83 sanatan wa 4 ashhurin. Maana yake ni kuwa hakika ya kwamba ibada unazozifanya ndani ya Lailatul Qadr ni bora zaidi kuliko ibada unazozifanya, kwa sababu hiyo miezi 1000 ni sawasawa na miaka 83 na miezi 4. Nani atafika katika yetu sisi? Miaka 83 na miezi 4, nani atafika kati yetu sisi? Umri wetu huu wa miaka 40, 45, hasa hasa sisi watu wa Afrika Mashariki, ukiangalia wanasema wingi wetu tunakufa umri wa miaka 45, miaka 40, umezidi ni 50. Lakini katika dini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema a'maru ummati ma baina 60 ila 70, umri wa umati wangu mimi Mtume Muhammad umewekewa umri wake miaka 60 mpaka miaka 70. Wa aqalluhum ma yajuzu dhak, na ni wachache kati yao umri wa umati wangu watakaovuka hapo. Mtu akivuka 61 au 71, 72, Huyo wa kushangaliwa. Kwa Muislamu, pambana upate ibada ya miaka 83 na miezi 4. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ibadallah, zakatul fitr. Kutokana ndio Ijumaa, huenda ndio Ijumaa ya mwisho. Acha nizungumzie kidogo kuhusiana na zakatul fitr. Faqad rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Ibn Umar radiyallahu anhuma qala farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitr sa'a min tamr au sa'a min sha'ir. Anasema Ibn Umar, amefaradhisha, amewajibisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zakatul fitr sa'a min tamr, pishi moja ya tende, au saa min sha'ir, au pishi moja ya ngano. Nitaelezea kabisa pishi moja kwa kipimo cha kipimo chetu. Katika kipimo hichi pishi moja ni sawasawa na kilo 3 kilogram au kilo 2.5, lakini iliyo bora zaidi toa kilo 3 ihtiyatan, kujinasua kutokana na makosa. Kilo 3 ndugu zangu Waislamu hazitushindi, tutoeni kilo 3 za mchele, na inakuwa ni chakula ambacho ghalibu qutil balad, chakula ambacho kinacholiwa zaidi katika mji, katika miji yetu sisi hii, hasa hasa hii sahil mwambao wa Afrika Mashariki, huwa ni mchele. Tutoeni mchele sana. Sharqu Afrika, Afrika Mashariki mara nyingi ni mchele ndio tunaokula. Tutoeni mchele kilo 3. Kama utaweza pembe sawa, kama huwezi, ukiweza zaidi ya hapo Mbeya sawa, na zaidi ya hapo sawa, lakini pembe linafaa ndugu zangu. Lakini tuchagulie japo lile ikram, usitupe lile pembe ambalo mpaka utafute maji ndio liingie, utakuja kutuua. Kadhalika ya ibadallah, hadithi ikaendelea, ala al-abdi wal-hurr, mtumwa na muungwana wote wanatakiwa watoe, wadhakari wal-untha, mwanamme na mwanamke wanatakiwa watoe. Lakini ikiwa wewe ndani baba mtu unatoa wewe nafsi yako kwanza, kadhalika mke wako na watoto wako na wale ambao unawalea unawatolea. Wa ala as-saghiri wal-kabir, mtoto mdogo pia anatolewa na mtu mzima mzee kama hawezi mtolee. Minal muslimin, kwa Uislamu imfaradhishwa hiyo. Kadhalika akasema Ibn Umar, wa amara biha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha hiyo zakatul fitr an tuadda qabla khuruji an-nas ila salah, itolewe kabla ya watu kutoka kuelekea msikitini. Na hapa nitaelezea tena kidogo. Wanachuoni wamegawanya kama madhhabi ya Shafi'ia nyakati nne kuhusiana na hii zakatul fitr kuitoa. Kuna waktul jawaz, wakati wa kufaa kabla ya siku mbili, tarehe 28 kadhaa na tarehe 29 waweza kutoa Ramadhani, au yaumin, au kabla ya siku moja ambao ni tarehe 29 waweza kutoa. Hii ni wakati aljawaz, yani inafaa. Kisha kuna waktul ujub, kisha wakati mwingine ndio wakati mbora ni waktul fadila, wakati mbora zaidi wa kutoa zakatul fitr ni wakati gani? Baada salati alfajri يوم العيد, ni ile baada ya sala alfajiri ile uloswali siku ya Eid, wa qabla salati al-Eid, na kabla sala Eid, pale baada ya sala alfajiri ukitoa wakati ule na kabla ya kuswali ile sala Eid, huo ndio wakati mbora zaidi. Kama waweza toa ndio afdal, ndio bora zaidi. Na wakati wa mwisho ni waktul karaha, wakati wa kuchukizwa, bali wanachuoni wanasema haifai, ni wakati baada salatu al-Eid, mtu anatoa sala Eid haifai, usitoe, kama hadithi itokokuja Ibn Abbas. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fardha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitr alaina liajli idkhali surur ala al-fuqara. Hikma ya kufaradhishwa hii zakatul fitr kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni kwa ajili ya kuatilia furaha wale mafakiri maskini ambao hawana kitu. Kadhalika nyingine zaidi iliyo bora zaidi kuliko hiyo, tathiran lisaimi min al-laghwi warrafath, ni kumtaharisha yule mfungaji kutokana na pumbao na mambo mabaya aliyofanya katika Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, sote tunamkosea Allah hata ndani ya Ramadhani mchana wake, kwa kuna khalal, kuna dosari zinatokea katika funga yetu. Hizi khalal, dosari zitazibwa na nini? Zitazibwa na zakatul fitr. Kwa zakatul fitr manzila yake, daraja yake ni sawa sawa na zile rawatib, zile swala za sunna baadia na kablia. Hizi baadia na kablia Allah ameziweka kwa ajili ya kutia kufunga zile nyufa na dosari zinazotokea katika swala za faradhi. Basi na hii zakatul fitr ni hivyo hivyo, ndugu zangu Waislamu. Ibadallah, kwa kumalizia, qad rawa al-Imam Abu Daud as-Sijistani rahimahullah fi sunan bisanadin hasan an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema kutilia nguvu maneno yangu niliyozungumza, anasema fardhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Zakat alfitr tuhratan lisaimi min al-laghwi warrafath. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zakatul fitr hali ya kuwa ni tahara, tuhratan lisaim, ni tahara kwa yule aliyefunga, min al-laghwi warrafath, kutokana na mambo ya pumbao na mambo mabaya aliyozungumza katika mwezi wa Ramadhani au aliyofanya. Time nyingine viungo vinafanya mambo mabaya, basi hiyo inakuwa kafara yake. Kadhalika hadithi mwisho akasema wa tu'matan lilmasakin, kadhalika ni chakula kwa ajili ya maskini. Man addaha qabla as-salah, yoyote atakayetoa hiyo zakatul fitr kabla ya sala ya Eid, fahiya zakatun maqbula, basi hiyo itakuwa ni zaka yenye kukubaliwa mbele ya Allah. Wa man addaha ba'da as-salah, na yoyote atakayetoa baada ya sala, fahiya sadaqatun min sadaqat, itakuwa ni sadaka tu, wala si zakatul fitr. Kwa ndugu zangu Waislamu, tutoeni kabla ya sala, na zakatul fitr ni chakula kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tu'matan lilmasakin. Kadhalika hadithi kule ya mwanzo Ibn Umar akasema saa min tamr au saa min sha'ir, akataja vyakula Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakutaja nakdi, pesa. Madhhab al-Ahnaf wanasema inafaa pesa, lakini ni kauli marjuh, ni kauli ambayo ni dhaif, haikubaliwi mbele ya wanachuoni. Jumhuri ulama wanasema ni chakula, toa chakula ndio alichotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukitoa pesa la yujizi, haitoshelezi, imma Allahumma, isipokuwa umpe maskini zakatul fitr, kisha umwambie hii bahashishi yako chukua kanunue kilo ya nyama, haina shida. Lakini ukatoa pesa badala ya chakula, la yajuz, haifai. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.